Akamwambia kwa sababu kwa ujinga, kwa wajinga peleka ujinga. Motsepe akamwambia lilikuwa goli. Yeah! Huo mwaka wa tatu tena mnashangilia goli alilokuja kuambia Motsepe lilikuwa goli. Sasa siku zote kwa wajinga peleka ujinga.
Kwa wajinga.
Peleka ujinga kwa sababu hawana sababu.
Mzee wangu Amon, neno zito sana yule mzee.
Hawana sababu Yanga kwa kwenye majukwaa kama Motsepe lile lilikuwa goli, alikuwa goli. Sasa mlitaka tujibu gani pale?
Aseme goli.
Alipoambia goli simshangilia.
Sana. Walishangilia, sio tulishangilia.
Halafu mlipata nini katika kushangilia?
Walishangilia, sio tulishangilia mzee Amon.
Mlirudishwa kwenye mashindano.
Hapana.
Sasa ukisikia kwa wajinga peleka ujinga ndio ule.
Kumbe maana yako ndo hiyo.
Jambo jingine nakwambia mimi.
Ndio.
Ujinga siku zote sufuria lake liko Msimbazi.
Sufuria maana yake mapishi yake yako Msimbazi.
Lakini kuna kupakuliwa ujinga ni Jangwani.
Do. Mzee maneno mazito mpaka naogopa sasa.
Nasema hivi, ujinga sufuria lake la ujinga linakopikwa ni Simba, ni pale Msimbazi.
Jiko kuu.
Jiko kuu la ujinga ni Msimbazi.
Ila
Unakopakuliwa ukaliwa ujinga Jangwani.
do. Mzee maneno mazito sana anazungumza.
Nazungumza, sikiliza nikwambie.
Embo.
Siku zote anachokifanya Simba Yanga kizuri, hata kama ubaya wake ni kama mavi, kitasifiwa na watu watakipokea kwa sherehe, kama unakunywa soda kwa biskuti. Lakini zuri akilifanya Simba itaonekana baya. Kwa nini na kwa hivyo? Nakuuliza kwa nini na kwa hivyo? Kwa sababu kuna watu wengi wenye akili za kasumba wanaona Yanga ndio imesababisha uhuru nchi hii. Kumbe ni ujinga mtupu.
Wengi nimesikia story, kuna mzee mmoja wa Yanga aliniambia kuwa hata uhuru wa nchi hii umesababishwa na Yanga. Sawa sawa na uwanja wa Taifa umesababishwa na Simba.
Sisi nakuuliza mimi. Wewe mimi nataka nimwambie huyo, namkumbusha. Toka 1808 watu wanatafuta uhuru wa nchi, Yanga ilikuwepo?
800 sio 900 hiyo.
800 Yanga wanatafuta uhuru wa nchi, Yanga walikuwepo?
Yanga walikuwepo 35, 900.
Ya 800 mimi nakwambia Yanga walikuwepo.
Huko bado hiyo.
Sasa uhuru wa nchi hii una kumbukumbu, kuna mafufu Iringa ukenda yapo, ukenda huku Mbeya yapo, ukenda huku Kilwa yapo. Hao ndio watu waliotafuta uhuru. Uhuru wa nchi haujatafutwa na Yanga, huo ni uzandiki.
Do.
Ndio nikakwambia ujinga huo unapikwa Msimbazi, lakini unakopakuliwa ni Jangwani. Kwa sababu ukitia akili kwa wewe, ukisema kwamba Yanga ndio ileta uhuru nchi hii, wewe unakuwa huna akili, kushakufa bado kuzikwa tu.
Jangwani ndo unaliwa. Do. Kwa hiyo unamaanisha yule mzee mwenzio huyo ambao anasema kwamba Yanga ndo amesababisha uhuru nchi.
Yupi? Bado huyo kashakufa, bado wazikwe tu. Kwa sababu uhuru wa nchi hii watu wanaanza kutafuta toka 1800 wanatafuta uhuru wa nchi.
Ndio.
Yanga imeundwa mwaka gani?
935.
Sasa hebu angalia 800, halafu mtu anakuja kwambia Yanga ndio ileta uhuru nchi. Ujinga huo unapikwa Msimbazi, unakopakuliwa ni Jangwani.
Unapikwa Msimbazi,
Unapakuliwa Jangwani, watu wanakula.
wanakula ujinga.
Nyerere ndio kusababisha uhuru wa nchi. Hapana, Nyerere kasababisha uhuru nchi. Kapangiliwa Nyerere, njoo kaa hapa, nenda. Kama uhuru wa nchi, mtu wa kwanza alikuwa Mfalme Rashidi Kawawa, naye si aliandaa uhuru.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Anguko la Simba, na kurudia, anguko la Simba mwaka huu, kama ukisikia Simba haikuingia robo finali mashindano haya, hata nchi yetu imeanguka kimpira.
Ndio. Ndio. Sawa, hata nchi yetu imeanguka kimpira. Ni maneno ya Mzee Amoro. Lakini Mzee Amoro, kuna kitu ambacho tulizungumza asubuhi ambapo kulikuwa bado kitu hakijatendeka, ambapo ni mkutano. Baada ya mkutano sisi hatujazungumza tena na wewe.
Mkutano wa nini?
Mkutano wa kikatiba wa Simba Sport Club.
Si mkutano wa Simba, kwani mkutano wa CCM ule?
Mkutano wa Simba Sport Club. Na wewe ni mwanachama wa Simba.
Simba wana uwezo wa kufanya mkutano wakati wowote. Hawapangiwi kuwe na mechi, kusiwe na mechi. Kuna mafuriko, hakuna mafuriko.
Hali iliyotokea pale.
Ule ni mkutano wa Simba kikatiba. Una uhoji nini huo?
Hali iliyotokea pale.
Hali gani imetokea?
Natamani uongee chochote kuhusiana na hali iliyotokea.
Kuna mtu katoka damu pale?
Hakuna.
Kuna mtu kapigana ngumi pale watu?
Kuna sintofahamu inatokea.
Hata mkutano wa CCM, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunatiana vidole mpaka machoni. Ndio sifa ya mkutano. Mkutano wote hawezi watu wakaenda wakatoka wote wana kitu hichi.
Ndio.
Hata kikao cha harusi lazima kuna mmoja atatoka roho yake yale maneno aliyosema Juma.
Ndio.
Wanasimba wanasema hakuna mlichojadili kwa sababu ajenda zote muhimu hazijajadiliwa. Mlichosomewa pale ni bajeti na matumizi tu, lakini ajenda
Ndio.
Sasa
Baada ya hapo mkala ubwabwa.
kala ubwabwa, kala biliani, taa ikazimwa,
vizuri. Sasa kula ubwabwa makosa kwa Simba tu. Kuna watu siku zote wakishinda goli moja tu wanachinja ng'ombe kule. Au hamjui? Mbona hamwajadili?
Watu wanasema si hatujafuata
Wakishinda goli tu wanachinja ng'ombe, ndio mbona hamjadili hilo?
Tujadili hilo la mkutano kwanza.
Mkutano ni wa Simba.
Sio wa taifa. Ili ukamilike.
Wana Simba wenyewe, wanachama wenyewe wametoka pale na sintofahamu na malalamiko makubwa.
Mwanachama gani huyo? Kama kuna mwanachama huyo anasema hivyo, shati yake anaivaa ndani ndani nje. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nakwambia ule ni mkutano wa Simba, Simba Sports.
Kuna wazee walikuwepo wa heshima pale, kina mzee Kilomoni, kina mzee Dalali.
Simba Sports mkutano wao hawalazimishi wala haulazimishi mkutano kwamba mufanye mkutano huu watu wote watakao wameridhika. Hapana. Ule ni mkutano wa katiba.
Waliolalamika ni wanasimba wenyewe, wanasema kwamba hawajatendewa haki katika mkutano, hawajasikilizwa, haki ya kusikilizwa
Haki ipi aitaka yeye? Ndio haya mambo.
Walikuwa na maswali yao, lakini mwenyekiti
Sikiliza, ndio haya mambo yanayoendelea sasa hivi. Unasema sisi hatutendewi haki. Tunawauliza nyie haki gani mtaka mtendewe? Hamujibu. Ndio haya mambo yanayotendeka. Unaeleza? Mtu anapodai haki aseme mimi nadai haki si fulani.
wewe unaambia wana Simba kama kuna haki mnaodai waseme haki gani? Ndio maana ya mkutano, wasikilizwe ili wazungumze haki yao.
Haki gani? Hawajasikilizwa.
Haki hawezi kuongea mitandaoni, kwenye mkutano ndo kuna
Sikiliza shehe, nikwambie mimi. Neno halipatikani kama hakuna neno. Neno lililokuwa lilipatikana bila neno lilikuwa moja tu. Lakini haya sasa hivi lazima kuwe na neno ndio lipatikane neno. Pale pameandikwa barua. Zikasoma barua zilizoandikwa na wanachama wa Simba. Mwanachama wa Simba anaomba kifungu hichi na hichi na hichi cha katiba kibadilishwe. Zikasomwa, viongozi wakakubali kulichukua. Baadaye zitatolewa tamko, watakaa kamati ya utendaji ya Simba na halmashauri ya Simba kuzijadili zile. Watu walitaka tufanye nini? Kuna watu wengine wanakwenda kwenye mkutano, washahakikisha kabisa nyumbani kwenda kama nakwenda kupinga tu leo. Wapo watu aina hiyo.
naenda kupinga.
Kila itakalosema mimi sikubali. Tena hao si Simba peke yao, hata Yanga wapo. Magoma hakuigomea Yanga.
Mzee Magoma alileta taharuki.
Jawabu ya nini? Na Yanga iko vizuri.
Alileta taharuki nzito.
Taharuki ya nini? Yanga iko vizuri.
alikuwa anataka haki
Haki gani? Kapewa.
Kuna haki yake.
Mtuambie haki aliyopewa Magoma ni ipi?
waliyamaliza wenyewe.
Yapi?
Mambo hayajaisha ya Magoma.
Nasemaje? Mtuambie haki aliyoipata Magoma aliyokuwa ikipigania ni ipi?
Magoma mpaka kesho bado anadai, mambo hayajaisha.
Sasa kamuulizeni Magoma kisha ndio mje mjadili na mimi.
Tuanze na Magoma kwanza.
Sasa na Magoma, mmalize na Magoma, mujue kwenye haki kwanza inaanza huku. Halafu ndio muje kwa hawa.
Kwa hiyo wewe unasema mwenyekiti tuendelee naye, mwenyekiti Murtaza Mangungu tuendelee naye,
Mimi nikuulize kitu kimoja. Uweze ukanijibu?
nitaweza kujibu.
Sisi tulikuwa tunacheza mashindano ya shirikisho barani Afrika CAF. Mwenyekiti alikuwa nani? Usinichekee, jibu. Alikuwa nani? Alikuwa nani mwenyekiti?
Mlikuwa rudia tena swali.
Tulipocheza tukafika final shirikisho, mwenyekiti wa Simba alikuwa nani?
Mangungu.
Sasa hizi mechi mbili kawa mbaya. Msitugombanishe, hebu tuachie tupange mambo yetu.
Sisi tunagombanisha ni wana Simba wenyewe kwa sababu sisi Diamond Jubilee tulikuwepo na wana Simba wenyewe.
Hebu tuachie, hakuna mwana Simba. Ukimwona huyo mwana Simba huyo akili yake imechanganyika na haangalii nyuma.
Mzee Amuru, nikushukuru sana bwana. Huyu ndo Mzee Amuru ambaye huwa tunafurahi sana tukizungumza naye kwa sababu kuna faida nyingi ambazo tunazipata mimi na nyinyi.
Ukimpata mwana Simba wa aina hiyo, timu imetoka fainali ya shirikisho mwezi mmoja unusu uliopita, mechi mbili tulizoharibikiwa, analeta maneno, huyo kichwa chake kimechanganyika na mshipa wa mavi.
Ndio. Huyo
Huyo mwanachama huyo akili zake zimechanganyika na mshipa wa mavi.
sio mwanachama hai mwanake.
Akili yake imechanganyika na mshipa wa mavi, na ikamwambie jicontrol.
Mzee kashikilia hapo kwamba anakwambia jicontrol, wewe sio mwanachama hai, ni batili kwa sababu ya hichi ambacho alichokizungumza. Nafurahi sana kuongea na wazee kama hawa kwa sababu kuna madini mengi sana unayapata. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ. Asante sana.